Ashindwe! Ashindwe!
Naam, asante sana mtazamaji, umefika ule muda sasa ambao nimekuahidi sana kwamba Mary Kilobi yuko tayari. Mary, nakuona uko chonjo kabisa, utachukua usukani ama?
Naam. Niko chonjo kabisa. Nashukuru sana.
Ah.
Asante Lofty. Basi wacha tuzungumze mambo hapa na Yankem atuambie mawili matatu kuhusiana na mchujo wa leo na vile vile kura ya mchujo kwa jumla.
Naam.
Asante. Naam, karibu sana.
Asante Mary.
Uhali gani?
Nashukuru.
Tumekuweka hapa sana hii leo.
Labda hamna shida, wajua maji ukiyavulia nguo sharti uoge.
Asante kwa kuweza. Kweli kabisa.
Naam.
Kura ya mchujo ya leo hasa katika kaunti za Kakamega, Narok na vile vile Samburu umezifuatilia kwa karibu. Kumekuwa na mizozo ya hapa na pale, baadhi ya majina kukosekana kwenye orodha na kadhalika. Mtazamo wako kwa jumla tu kuhusiana na kura ya mchujo ya leo, ukiangalia pia ule wa siku ya Ijumaa ama Jumatatu, Alhamisi.
Nadhani Alhamisi.
Naam.
Nadhani kabla ya kujibu swali lako niseme hivi. Kwanza kama shirika la KTN nafikiri mmefanya kazi nzuri. Maanake nimekuwa nikifuatilia KTN News tangu shughuli hii ilipoanza.
Asante.
Nimeona wanahabari wenu wamekita kambi kote kote ambapo shughuli hiyo imekuwa ikiendelea. Nimeona ripoti kutoka upande wa Kakamega, nimeona ripoti kutoka upande wa kule Busia, ripoti kutoka maeneo ya Narok na vile vile ripoti kutoka baadhi ya maeneo ya Nyanza. Ni kazi nzuri, lakini umeuliza swali, je, shughuli hii yenyewe imekuwa vipi?
Naam.
Nafikiri kwangu mimi sijaona tofauti kubwa ya shughuli yenyewe na siasa za undumakuwili ambazo sisi kama Wakenya tumezizoea. Maanake tumeona wanasiasa wakikabiliana koo, tumesikia vurugu mechi kule upande wa Busia, tumeona upande wa Kakamega pia matokeo yakifutiliwa mbali. Na haya ni mambo kama Wakenya tunahitaji kuwa na taasisi ambazo sharti zinaweza kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatokei, ili kuhakikisha kwamba demokrasia yetu inakuzwa kwa kila hali.
Naam, kuna baadhi ambao wanasema pengine ODM iko na favorites. Wanaona kwamba pengine ODM inampendelea Ojaamong kumliko Paul Otuoma. Maoni yako ni yapi? Je, ni kweli?
Nafikiri kuna ukweli ndani yake. Manake ukiangalia ikiwa kwa wakati fulani Mary, mimi nimekuwa msaidizi wako wa karibu, kisha baadaye upate wadhifa fulani wa kisiasa, alafu mimi pia niwe na wadhifa fulani wa kisiasa na naweza kufadhili kampeni zako, nafikiri itakuwa vigumu wewe kama kiongozi wa chama kuweza kunitenga na kuhakikisha kwamba yule mpinzani wangu anapata ile tiketi. Wajua haya madai yamekuwepo na nafikiri yalikuwepo tangu jadi. Ndio maana pengine Dr. Paul Otuoma alikuwa amejiondoa katika chama, maanake alijua kule mbele tunakokwenda mambo sio mazuri. Na katika siasa sharti ujipange. Usipojipanga, wanasema wenyewe utapangwa.
Utapangwa.
Naam, naam.
Ushasema. Na basi unamaanisha kwamba hakuna haja ya kurudia tarehe 25.
Sioni haja ya kurudia, maanake kurudia shughuli hii ya uteuzi katika eneo la Busia, wamesema kwamba wanataraji kurudia tarehe 25, na ukiangalia kulingana na utaratibu na zile tarehe ambazo zimetolewa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC, mwisho wa vyama vya kisiasa kufanya uteuzi ni tarehe 26 mwezi huu. Ikiwa pengine chama cha ODM kinarudia shughuli hii katika eneo la Busia, hiyo ni siku moja kabla ya tarehe ambayo imewekwa na IEBC. Je, wataweza shughulikia vipi utata ambao utaibuka katika siku ya pili ama mchujo wa pili kule Busia? Maanake sharti utata utaibuka, lakini Bwana Otuoma amesema kwamba hayuko radhi kushiriki katika shughuli hii, lakini pia ni sharti chama kiweze kuzingatia kwamba muda umetumiwa, rasilimali zimetumika, wanasiasa wenyewe wamechoka, na ni muhimu kuwapa nafasi ili waweze kujipanga kwa uchaguzi mkuu ambao uko mwezi Agosti.
Kweli kabisa. Naam. Naam.
Nafikiri ikiwa wanarudia tarehe 25, tuseme Otuoma akikubali warudie tarehe 25, kisha pengine uwape juma moja hivi ama pengine siku kadhaa, tume ama ule utaratibu wa chama uweze kushughulikia masuala ambayo yameibuka. Ikiwa utashindikana, sheria inasema kwamba swala hilo litapelekwa katika ile Political Parties Tribunal ili iweze kushughulikia. Ikiwa pengine mambo yatashindikana tena, basi tuliona juzi Jaji Mkuu Bwana David Maraga akibuni tume ili kuweza kushughulikia masuala kama haya.
Akiteua. Naam.
Kwa hivyo kwa kifupi nasema kwamba muda haupo. Chama cha ODM Kitizame kwamba ndio kulikuwa na utata katika eneo la Busia na utata wenyewe umejulikana katika taifa nzima. Nilikuwa naona katika mitandao wakisema kwamba ilikuwa Tharaka Nithi ya pili, na nimeona picha zikijitokeza kabla hata ya uchaguzi.
Naam.
Mary, utakumbuka kwamba kuna mmoja wa mpinzani na huyu ni Ojaamong, manake kumekuwa na ule utata japo kwamba hajajitokeza moja kwa moja, lakini ukitizama matamshi yake kabla ya shughuli hii ama siku ya shughuli hiyo Alhamisi, alijitokeza na kusema kwamba Otuoma alikuwa amehamia chama cha Jubilee. Lakini ukiona zile taarifa ambazo ni taarifa fake, wanasema kwa ung'eng'e, ziliweza kuchapishwa katika gazeti moja la humu nchini.
Naam.
Nafikiri utaweza kuongeza moja na mbili na kupata matokeo.
Lakini gazeti ambalo linakisiwa ama kudaiwa kuchapisha lilikana kwamba halikuhusika, so ikaonekana kama ni propaganda.
Lilikana, ndio manake nasema ni fake news.
Naam. Sasa ungekuwa wewe ukiwa kwenye bodi ya uchaguzi ya ODM ungefanya nini?
Naam, ndio. Nafikiri swali la kwanza hapa, sheria imevunjwa. Tunapozungumzia upande wa Busia na kuzungumzia baadhi ya maeneo ya Kakamega kama tulivyotizama hii leo, sheria imevunjwa.
Naam.
Mwanzo kulikuwa na ile siasa ya chini ya meza kwamba unaficha rungu kisha unatoa wakati wa uchaguzi, unachapisha taarifa fake kisha unaleta kwamba asilimia ya watu ambao wamejitokeza kupiga kura ni 100%.
Naam. Naam.
Haiwezekani. Na kulikuwa na ule uwazi kwamba kulikuwa na kampeni ambazo haziambatani na sheria za Kenya. Na bodi ya uchaguzi ya ODM yenyewe imekubali kwamba kulikuwa na masuala ambayo hayakuenda sambamba na uchaguzi wa taifa la Kenya.
Naam. Naam.
Nafikiri hapo hatua inafaa kuchukuliwa, aliyehusika achukuliwe hatua kama walivyochukua dhidi ya Mary, dhidi ya Ongoro, na vile vile tuliona Okoth Obado pia amechukuliwa hatua.
Dhidi ya Ongoro. Naam. Naam. Naam.
Kwa nini hapa inakuwa vigumu kuchukua hatua?
Ushasema. Utatuambia kama kuna utofauti kati ya ODM na kura ya mchujo ya Jubilee ambayo inakuja, kwa sababu hii leo tulimwona Cecily Mbarire ambaye anawania ugavana katika kaunti ya Embu akilalamika kwamba kuna njama ya kuiba kura.
Naam.
So huenda tutakuwa na visa kama hivi tu kwenye Jubilee. Lakini kabla ya kunijibu swali hilo, mtazamaji, nitakurejesha katika kaunti ya Narok ambapo mwanahabari Cecilia Wakesho amekita kambi.
Naam. Naam.
Tunaarifiwa kwamba mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo ya Narok ametangazwa. Je, ni ukweli?
Naam, asante sana Kilobi kutoka studio na kupata vizuri sana. Na yale ambayo tunasema ni kwamba ni kwenye kituo hiki cha kupigia kura. Kumbuka hapa ni katika kituo cha El Shamirian, shule ya msingi ya El Shamirian ambapo kumeweza kuwa na matokeo ya kura ambayo yametangazwa. Tunangoja kutoka vituo 5 katika eneo bunge hili la Narok Kaskazini. Pengine kukupa muktasari tu ni nini kimetendeka hapa. Tumeweza kumwona mwakilishi wa kina mama ama anayegombea uwakilishi wa kina mama kupitia tiketi ya ODM kwenye kura ya mchujo, Rebecca Nononaishi Tonkei, akiwapiga mijeledi wengine kwa kupata kura 161 hapa. Anafuatwa kwa karibu kidogo na Eunice Saoina Marima ambaye amepata kura 143. Kisha kuna Naniu Sinoia ambaye ako na kura 122. Na kumbuka huyu dada ambaye kwenye sehemu hii anaongoza, Rebecca Tonkei, yeye kama unamkumbuka ni mmoja ama ni mjane wa aliyekuwa mmoja wa walinzi wa marehemu George Saitoti ambao waliweza kupata ile ajali ya ndege. Kwa hivyo bila shaka yeye ameona kwamba pengine kuweza kuwakilisha yaliyokumba taifa wakati huo, pengine aweze kuwakilisha kina mama katika kaunti hii. Kwa hivyo hatujui, tutaendelea kuona, tunasubiri kutoka kaunti hizo zingine zote, manake hapa inaonekana pengine ni kukesha tukisubiri matokeo kutoka kaunti zote sita, kutoka maeneo bunge sita katika kaunti hii ya Narok. Kisha vile vile pengine ni vizuri kutaja kwamba hatukuwa na kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hii ya Narok, manake kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali, yule ambaye alikuwa akimezea mate kiti cha ugavana kupitia tiketi ya ODM aliweza kupewa tiketi ya moja kwa moja, naye ni Joseph Ole Musuni ambaye sasa ataweza kusubiri pengine kwenye uchaguzi ujao Aweze kugombea kiti cha ugavana pamoja na gavana wa sasa Stephen Ole Tunai pamoja na yule ambaye ameenda kwenye chama cha Mashinani Patrick Ole Ntutu. Kwa hivyo hapa vile nimekuambia Kilobi, sisi hatuna lingine, tunangoja matokeo yaweze kuja. Hapa ni kaunti ya Narok, ni mojawapo ya kaunti ambazo zimetengwa, kwa Kiingereza tunasema marginalized. Kwa hivyo kuna matatizo ya hapa na hapa, lakini naona wameweza kukumbana nayo. Kwa mfano kukuwa na mwangaza, kukuwa na power, lakini wameweza kung'ang'ana, tukaweza kuleta generator. Kwa hivyo tunangojea tu matokeo yatakapotiririka, sisi tutayatangaza. Mwenzangu Dhairu bila shaka hapo saa 3 pengine atakuwa amepata matokeo kutoka vituo vingine, na tuweze kuambia katika nafasi ya useneta, nafasi ya wawakilishi wa kina mama, ni nani pengine anaongoza. Maanake hivyo ndivyo viti ambavyo vinamezewa mate sana. Kwa kutaja tu kabla nimalize, kulikuwa na nafasi ya maseneta ambao waliweza kutangazwa hapo awali katika kituo hiki, na tuko na seneta mmoja ambaye Seneta Ledama Olekina ndiye anaongoza hapa katika eneo hili la kituo hiki cha kupiga kura kwa kura 393. Kisha mwenzake Tom Sirere Maitai ako amejizolea kura 32. Kwa hivyo tutangoja, tutaona atakayotokea, kisha mwishowe zoezi hili litakamilika pengine kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwako Kilobi.
Naam, asante sana Cecilia Wakesho, kama tunavyosema hapa, Cecilia Wakesho wa KTN Leo ama Cecilia Wakesho wa KTN Leo Wikendi. Naam, Yankem, nilikuwa nimekuuliza swali kati ya Jubilee na ODM, unaona kwamba hizi kura za ama chaguzi za mchujo zitafanana ama kutakuwa na visa tofauti? Nilikugusia kwamba Cecily Mbarire ashaanza kusema kwamba kura zitaibwa. Je, itakuwaje?
Wajua wanasema ukiona mwenzako akinyolewa chako kichwa tia maji.
Chako kitie maji.
Nafikiri hamna tofauti yoyote na sitarajii kuona tofauti yoyote kati ya uchaguzi wa mchujo katika chama cha Jubilee na mambo ambayo tunashuhudia kwa sasa. Kwa nini nasema hivi, niseme hivyo? Manake misitu ni tofauti, lakini nyani ni wale wale. Ikiwa hatujaweka utaratibu wa kutosha sisi kama taifa, ikiwa pia hatuna ile hadhi sisi kama taifa ama sisi kama wanasiasa, ikiwa tuna mbinu chafu chafu sisi kama wanasiasa, basi sioni tofauti yoyote. Na ukisikia mtu kama Cecily Mbarire akianza kuzungumza, nafikiri pia ni muhimu kutaja hapa kwamba huenda anahofia kwamba mpinzani wake huenda atampiku, na lazima uanze kupaza sauti kusema hey, mambo hapa si mazuri. Lakini kwa chama cha ODM na vile vile chama cha PNU, nafikiri jambo la busara ambalo walifaa kufanya ni kuangalia maeneo ya ngome zao. Ikiwa kwa mfano eneo la Kiambu, baba yao na Kabogo, eneo la Nakuru, Lee Kinyanjui na gavana wa sasa Kinuthia Mbugua, eneo la Busia, Ojaamong na Otuoma, eneo la Narok, maeneo mengi yale ambayo yanajulikana kama ngome zao.
Naam.
Nafikiri vyama hivi jambo ambalo vilifaa kufanya ni kushughulikia swala ambalo tunaita negotiated democracy ama demokrasia ya maelewano. Wajua, mkienda katika kampeni ama mkienda katika shughuli kama hii, kunaye mtu ambaye ataibuka mshindi na kunaye mtu ambaye atapoteza.
Bila shaka ambaye atapoteza. Pengine nikukatize kidogo, naarifiwa kwamba muda wetu umekwisha.
Na naam,
Kuna swali ambalo ningependa sana kukuuliza na utanijibu kwa sekunde 30.
uliza, ndio.
Muda wetu umekwisha.
Naam, naam, naam.
Huu wakati inaashiria kwamba wengi wa vigogo wa kisiasa ambao wamekuwa muda mrefu wataanguka. Mfano ni kama Anyang' Nyong'o ana uwezekano wa kupita James Orengo. Je, ako na chance ya kuwa governor?
Wajua ndio sheria tulipitisha. Ikiwa hautapata, pengine unalenga kuwa gavana na ukose, itabidi ukae mwituni kwa muda wa miaka 5. Ikiwa hawa wanasiasa wanataka kunyosha taifa la Kenya, basi sharti waweze kuzingatia sheria, manake hiyo ndio sheria tulipitisha. Naam, asante.
Sawa, asante sana. Muda wetu umekwisha. Tungependa sana kuendelea kuzungumzia hii siasa kwa maana 2017 imeanza. Mwelekezi wangu anapenda kusema welcome to 2017. Basi mtazamaji, asante sana kwa kuweza.